Yes, natumaini utakuwa uko poa, kila kitu kiko vizuri kwa upande wako. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kwa sababu sisi tumejikita kwa ajili ya kukupa we burudani na kukuhabarisha ili uweze kuhabarika. Leo bana tumeteta na mchungaji Hananja na kubwa ambayo tumeongea naye ni kuhusiana na mwenendo wa ndoa za kizazi hiki ulivyo ukilinganisha na ndoa zile za zamani. Ye kwa upande wake hili analionaje?
Elimu tambuzi ni muhimu sana. Ndio maana tumekuja hata huku kwenye maadhimisho kutengeneza elimu tambuzi, watu kujitambua. Watu wengi sasa hivi, vijana wengi wanaanza kupenda bila kufahamu. Anamuoa mtu amfahamu. Miaka ile ya nyuma unamuoa mtu ambaye mpaka wazazi wanamfahamu, mpaka kijiji kinamfahamu, oa kwenye nyumba ile. Leo watu wanakutana kwenye mitandao, wanakutana kwenye vyuo vikuu, wanakutana mahali, hawafahamiani. Hafahamu historia ya huyu anayemuoa, ametokea wapi, amezaliwa wapi, nani wazazi wake, safari yake ya maisha, uzoefu wake, elimu yake, imani yake. Kwa hiyo tatizo kubwa hapa sio ndoa. Tatizo kuna ufahamu wa mambo ya familia na mahusiano, elimu haipo. Hakuna ufahamu, watu wanakutana tu wanasonga mbele. Kwa hiyo turudi tena tukae na vijana wetu, tuseme nao, tutie elimu, tutie maarifa, tutie ufahamu juu yao kwenye mambo ya mahusiano ya mke na mume. Ni jambo kubwa duniani. Mnakaa na mtu miaka 50, sio miaka ya kununa, maisha ya furaha, lakini anayemuoa anamfahamu. Unaweza kumuoa mtu ana changamoto ya afya ya akili, au unaolewa na mtu ana changamoto ya afya ya akili. Unaolewa kwenye familia ambayo kuachana jambo la kawaida. Hawashangai babu ameacha mke, baba ameacha mke, mjomba ameacha mke, wewe ukilalamika wanakushangaa. Kuna familia ambayo wote hawajaolewa, wamekimbia kwa ume zao, wewe unaingia huko. Unakuta mama amemkimbia baba, hata mwanae akikukataa shangai. Sasa mbona mimi nimeishi na ninyi, nenda ondoka zako. Lazima tuwafahamu. Huwezi kununua simu usiyojua, huwezi kununua gari usiyoifahamu vizuri. Unatafuta taarifa zake kwanza, baadaye ndio unapenda. Sisi tunaanza kupenda bila kufahamu. Maarifa, ufahamu. Biashara ya mwenye ufahamu ina faida. Ameandika Mfalme Suleiman kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Mungu atupe maarifa katika kila jambo. Tukipata maarifa tunasonga mbele. Hakuna utafiti, lakini kipimo cha miaka 2 mwaka mmoja ni vizuri. Sio haraka haraka. Hata gari unaenda mpaka kozi ya miezi 3 mwezi mmoja. Kuendesha ndoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Kwa hiyo mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu, mamake amemkataa kuishi naye. Nguru mbili, Mungu mwenyewe anataka kumfuta, wewe unaishi naye. Unahitaji muda wa kutosha kidogo umfahamu kwenye mazungumzo. Na kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemko aina 4. Kwa hiyo unampima kwenye vipimo muda mrefu kidogo utatosha, miaka 2 mwaka mmoja. Sio miezi 6. Miezi 6 ngumu, hata bodaboda uendeshi miezi 6 ukawa una uzoefu. Inabidi uchukue uzoefu wa muda wa kutosha kidogo. Hii hapa sio utafiti bali ni uzoefu. Uzoefu ni elimu.